Mudhuri, nataka hii mwaka niweke birthday party yangu parliament, kwa sababu inakuanga na speaker.
Mm. Kuna speaker alafu kuna floor.
Ya kundansia
Kuna floor.
Mudhu,
Alafu kuna hoteli. Unasikianga nani anasemanga onda, onda, unadhaningi ni nini? Kuna hoteli ndani. So unaweza onda kila kitu unataka, msinga ama nini, mama. Lakini Sandraka, wasa nikwambie kuna kitu imeniudhi na ni mbaya.
Ni gani nimekuudhi baba kwaito?
Mimi Sandraka hakuna siku nitawahi enda so na gumboot tena.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Kwa nini?
Sasa nikwambie, so unaenda na gumboot bwana. Unashindwa mbona usikii sound track huko chini?
Oh, mbona haindundi?
Kumbe ni mystical.
Allah.
Iliingia kwa ngambuti.
Ilikuwa take away.
Lakini Mudhuri, mbona uingie zona ngambuti?
Ilikuwa mimi nilisema sita sasa siku hizi unaona hata leo nimevaa slippers. Leo sitaki maneno ya gumboot.
Hey, sasa wacha wewe.
Nimewasa.
Kuna siku ingine nimekula kamesika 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 kuingia chomba ndara nitoe trouser, nikatoa earphone.
Ulikuwa unatembea ni kama umezaa.
Sasa wacha na hiyo. Unajua kwa nini Kate actress alikuwa Amerika?
Mimi najua.
Unajua kwa nini?
Mimi najua.
Kwa sababu alikuwa ameenda kutafuta Phil. Alikuwa Philadelphia. Alienda Philadelphia.
Okay. Na inawezekana sana, inawezekana sana.
Kate actress alikuwa Amerika ndio aende aone Phil Philadelphia.
Hapo ndio atufilishe.
Ndio atufilishe. Watu wanashindwa ati oh, Kate actress.
Na siku hizi Sandraka unafikiria. Siku hizi kufikiria nayo.
Kate actress alienda Amerika akaland state inaitwa Philadelphia kwa sababu ni ya Phil.
Jesus, Jesus.
Na ndio sababu atufili.
Atufilishe.
Ai Mudhuri.
Najua kona pesa, haezi enda nimesota.
Hawezi.
Haezi enda Minnesota.
Hawezi bwana.
Sasa nikwambie, unajua hata vile rais alikuwa huko. Vile rais alikuwa huko. Unajua kwa nini kuna states hakuenda?
Kwa nini?
Ndio juana namba yetu.
What are you saying? What are you saying?
Ya Kenya.
Ana namba yetu. Sasa he couldn't Texas.
Ah!
Umenipata Sandraka?
Nakupata.
Umenipata Sandraka? High five.
Nakupata.
Ndio maana aka kanazika.
You be mumu. You think say they wise?
Alienda Amerika.
You are a mumu man.
Kuna state hawezi enda juana namba yetu. Because of course he can't Texas. My Lord.
Mambo ni mingi Sandraka.
Mzuri najiulizanga. Butita akiwa Amerika angeenda aulize Chuck Norris, Dichotomous key inafunguanga kufuli gani? Angeenda aulize Chuck Norris, Dichotomous key inafunguanga kufuli gani? Maana tunaweza kusikia dichotomous, dichotomous, dichotomous.
Na watuambie ni gani?
Hatujaijua ni gani?
Kwa sababu si watu wanatumemanga ujinga sana.
Wanatubebanga ujinga sana.
Kwanza Chuck Norris nasikianga ni mnoma sana. Chuck Norris nasikianga hadi nyoka inamuuma inakufa.
Ama nyoka inamuumanga inakufa. Chuck Norris yani hata wangeenda wamuulize kwa sababu wamepigana kwa movie mingi. Wamuulize, wewe Chuck Norris mkuwa na Janta Fighter. Kwa nini mtu akiwa na internal bleeding inakuanga ati ni kitu mbaya na damu inafaa ikae ndani ya mwili? Kwa nini?
You are a mumu man.
By the way. By the way.
Hizo ndio maswali ungefaa waende wakuwa wanauliza Arnold Schwarzenegger, Rambo Kanambo.
Na muulize akienda kwa nyumba awase taa ama awase stima, ngisa inaendaga wapi?
This man.
Hizo ndio maswali anafaa kwenda kuuliza. Si kuanza kwenda kutuambia sijui maneno ya nini huko.
Kwanza hiyo angeenda ulize Mboro Yong, Mboro Yang.
Huyo.
Ah, hiyo nayo ingekuwa sawa sana.
Mboro yangu kwanza huyo mambo yake ni, lakini huyo jamaa mimi nimehisi kumsukia maisha yangu yote. Kwanza kuna vile kuna teke alipigaga Van Damme vibaya sana.
Kwa nini?
Karibu Van Damme akufe.
Bwana tukua haitulilia.
Lakini hizo mambo ya Amerika unajua hata mimi naangalianga hivi naona ni uongo. Kuna mtu alikuwa ananiambia tunaingianga kwa takataka ya Amerika. Unapata tu ni mapisa mapisa zimetumwa. Pisa inaumwa mara moja inatupwa.
Unaendaka kwa hizo takataka unapata ni pieces of rubbish. Pisa, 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 pisa.
Pisa ziko tu.
Zinakuwa pieces. Alafu unakuta watu hawasikuli. Hawasikuli.
Basi hiyo takataka ingekuwa inatupwa huku.
Takataka
Hiyo takataka ingekuwa inatupwa huku.
ingekuwa inatupa huku bana.
Alafu nikuulize, hii expiry date inakuwa kwa mkate, inakuanga ya mkate ama karatasi?
I wonder.
Hii expiry date naonanga ni kama ya mwenye anatengeneza.
Ndio unaweza pata mkate haijaharibika, lakini karatasi imeraruka.
Haijaharibika. Karatasi imeharibika. Ama unakuta ile unga walitumia imeharibika lakini haijaharibika.
Exactly.
Kitu ingine inafaa ichunguzwe maudhui ni ati maraya Wanakuanga na private part, sehemu za siri. Do prostitute have private part?
Ah, sao. Sao ni public but protected.
Oh.
Is a private limited company.
Yes.
Inaitangwa PLC.
PLC. Private Limited Company.
Company.
So ni public kiplani, lakini kuna venye imechungwa.
Lakini bado ni private.
Ah, ndio kitu
That's why unatumiaga protection. Juu huwezi ingia tu.
Mzuri tunakuanga nayo mbesa hapa, kwa hivyo umesoma.
Is a public private.
Unajua mimi sikuwa narudi saa 8 hapo kwa business ndio umenizanga kidogo.
Huko endaga tuition.
So it's a public protected company. Ndio maana unatumianga protection. Stop it Muthuri, stop it, stop it.
Unanipata?
Nakupata.
Mambo ni mingi sana bwana.
Juu sasa naulizanga.
Uko na njugu?
Njugu ya mokoro yake ya. Nongoromia njugu ya baba kwetu. Umesema Amerika viumbo zao kwa nini?
Wanapenda umbwa sana. Ah. Ah, watu. Niliambia watu huko umbwa hata ni muhimu sana kuliko mwanaume.
Si unaonanga umbwa hapo imekaa hapo mbele ya gari, inaenda ikionyesha onyesha mahali. Oh.
Inapelekwa picnic.
Alafu umbwa zao umbwa zao haziitangi majina za vinywaji kama zetu za Afrika.
Wewe ulipelekwa picnic nini?
Ati umbwa inaitwa Tusker, inaitwa Simba Simba. Huko unakutanga inaitwa majina ya kifahari kifahari.
Unapata umbwa inaitwa Njainde.
Ingine inaitwa Charlotte. Charlotte. Charlotte, stop it. Yeah, Charlotte, come and eat your drink.
Kuna ingine niliona inaitwa
Mimi mara ya mwisho kuongelezwa kizungu ati nikuje nikule kitu sikumbuki bwana. Umbo inaambiwa.
Amerika unapatanga mtoto wa miaka 3 anajua kuongea Kizungu.
Eh, bwana. Ne.
Mtoto wa miaka 3 anajua kuongea Kizungu.
Anajua kuongea kizungu na hata anabizana na mamake. Anamwambia hata hiyo anamtusi. Anamtusi ile matusi yao.
Unajua nilipata kuna umbwa huko nini inaitwa Alicia.
Alicia nini?
Ah, inaitwa Alicia.
Hiyo inaingiza mkono.
I wonder.
Inaweza kupiga ngumi.
Ah, nzuri. Mimi kuna kitu inanishangasanga sana.
Uliza.
Kizungu ya Amerika na Kiswahili ya hapa, mwenye alifanya translation ni kama alitucheza. River Tana. River Tana inaitwa aje na Kiswahili?
Si ni mto Tana.
Haya. River Mbane. Yaani kuna river inaitwa Mbane. Inaitangwa aje na Kiswahili?
Si ni mto mba hapana. Nataka uko na ujinga wewe.
Umeona?
Kamo, wacha ujinga.
Umeona?
Hizo ni nini unaanza kuniambia?
Umeona? Umeona?
Hizo ni nini unaanza kuniambia?
Umeona? Muthuri, what are you doing? What are you doing? What are you doing, Muthuri?
Hiyo translation haifai kukua hapo.
Walitucheza. Kama River Tana ni mto Tana. Hata River Mbane inafaa ikuwe mto Mba. Muthuri, sijakwambia mtu akichemsha maji. Kaa hapa nikwambie. Scientist pia wao ni kama scientist ni kama pia wao walitucheza.
Wachana na maneno ya Mbane.
Ukichemsha maji ati umeua germs. Lakini kitu hawajui ni ati unakuanga ukikula germs chemsha.
Mboilo.
Mboilo.
Germs tumbukiza.
Germs tumbukiza.
My lord, I wonder.
It is very unfortunate.
So kitu ile mzuri ni ukichemsha maji unaweka mafuta kidogo na kitunguu, at least unakula kama zimekarangwa.
Kama zimekarangwa ndo zikuwe at least choma ama ama kafurahi.
Kafurahi.
Juu germs zitakuwa pale pale.
Kabeti furahi. Kabeti fry.
Rule number one ingine, ukitaka sasa kujua kwamba wewe hukuli germs, ukienda kwa mtu wa mutura, akikukatia mutura ambao hakikisha ameonja. Asipoonja anakuuzia limkandiksi.
Hiyo ni nzuri.
Anakuuzia limkandiksi.
Kameanza kushika.
Anakuuzia limkandiksi.
Kameanza kushika.
Anakuuzia limkandiksi.
Hebu nisaidie njugu.